Ilimfanya Amnoni afanye kitu kibaya. Yeye hakuwa na maarifa yoyote ile, lakini rafiki aliweza kumshawishi. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ya ushawishi kutoka kwa rafiki yako. Ndio maana naambia kuwa makini sana rafiki yako. Kama ni mtu wa kukushawishi vitu vibaya, mahusiano ya kijinga, vitu ambavyo havifai, haviruhusiwi shuleni, achana naye. Kwa sababu mtu unayeambatana naye atakuathiri tu, iwe ni kwa ubaya au ni kwa uzuri. Unanisikia Blessing? Lazima atakuathiri tu. Yaani wewe weka picha hii hapa. Mtu yoyote yule, rafiki yako yoyote yule ambaye unaambatana naye atakuathiri kwa namna yeyote ile. Kama sio kwa uzuri, basi ni kwa nini? Kwa ubaya. Kwa hiyo angalia marafiki zako wanafanya vitu gani. Mara nyingi kama huyo rafiki yako ni mtu mbaya, lazima atakupa chembe chembe za ubaya.
Yes.
Na kama ni mzuri, atakupa chembe chembe za uzuri. Hauwezi ukawa rafiki yangu nisikuambukize yenye hata kusoma kitabu kidogo. Lazima, kwa sababu napenda, ipo ndani. Hauwezi ukawa rafiki yangu nisikushauri hata siku moja tukatembee sehemu fulani nzuri, kwa sababu napenda kutembea. Unaona? Hauwezi ukawa rafiki yangu nisikuambie habari za neno la Mungu, habari za mikutano, semina, watumishi wa Mungu, hivyo. Kwa hiyo ukiwa na rafiki ambaye anakushawishi vitu vizuri, inakuwa ni faida yako kubwa, kwa sababu atakuathiri kwa uzuri. Lakini kama ni mtu mbaya, atakuathiri kwa ubaya. Uchaguzi uko kwa peke yako mwenyewe. Unaamua sasa. Kwa sababu Mungu hakulazimishi, au unajua wewe, wala shule haikulazimishi. Wewe fulani tembea na fulani, lazima ni kuoa tembea na fulani. Hakuna. Tunafanya uchaguzi wa kuchagua marafiki zetu. Na tabia zako zitakuchagulia marafiki. Kwa hiyo usishangae marafiki zako wote mna akili sawa. Kwa sababu gani? Akili zenu ziliwafanya mchaguane. Mnashangaa wote mnapenda kusoma. Inakuwaje? Ni tabia zenu ziliwafanya wote muwe hivyo. Kwa hiyo angalia sana. Angalia mzunguko wako wa marafiki uko vipi. Kama una rafiki ambaye haeleweki, anza kufanya vitu vizuri. Wala hata usimwambie unajua wewe sikutaki. Unanisikia? Usimwambie unajua Jacqueline labda mimi bwana kuanzia leo sitaki urafiki na wewe. Kwanza wewe unajua wanifunza. Hapana. Wewe badilisha tabia zako tu. Kama alikuwa anapenda kuchelewa kwenda kula, wewe anza kuwahi, atakukosa. Kama alikuwa anapenda kudoji, wewe anza kuwahi, atakukosa. Kama alikuwa anapenda labda mwingine na magendo, hizo mission mkiwa huko nyumbani na nini, kataa yeye ni mawasiliano sana na nini, atakukosa. Na akikukosa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, anakuacha. Tayari unakuwa na rafiki mwingine mzuri. Kwa hiyo usiseme na mpango niache marafiki wa hivi na hivi. Hapana. Change your behavior. Ukishabadilika wewe mwenyewe basi huyo rafiki atakushindwa. Maana kila siku akija unaongea habari za neno la Mungu, unaongea mara kusoma discussion, yeye hapendi. Automatically atafanyaje? Anaondoka. Kwa hiyo usiteseke, na muachaje sasa? Wewe badilisha tabia zako. Kama anapenda umbea, wewe akija na umbea, unaambia poa. Hivyo haumpi ushirikiano. Si unajua ile mtu anakuletea umbea, unajua bwana anakuja na vibe, unajua hivi na hivi na hivi. Alafu wewe unatulia. Kesho aji tena. Lakini akija na umbea, hey, na wewe yani nakwambia na mimi niliwaona pale. Lazima kesho aje na umbea mwingine tena. So angalia, ukimpa ushirikiano tu anaendelea kuwa rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.